Umoja wa Wanawake Tanzania UWT umetakiwa kuwasemea mema viongozi waliopo madarakani ili kudumisha upendo kwa maendeleo ya nchi. Maadhimisho ya wiki ya UWT mkoa wa Mjini Kichama yalianza na matembezi kutoka Mnarani Kisonge hadi viwanja vya tawi la CCM Muungano, ambapo mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini Kichama Ali Talib akizungumza katika hafla hiyo amesema ili nchi iweze kuwa na maendeleo ni lazima iongozwe na viongozi imara, hivyo ni vyema kuwapa moyo na kuwaunga mkono katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kuna nchi nyingi ndani ya bara letu la Afrika, kuna nchi nyingi duniani, lakini nchi ya Tanzania kwa kipindi hichi cha awamu ya sita ya Dr. Samia, awamu ya nane ya Dr. Hussein imepiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Na hii yote imetokana na nini? Imetokana kwamba imepata viongozi bora. Sasa hivi nchi yetu ya Tanzania inatizamwa jicho ambalo zuri sana kwa nchi jirani ndani ya bara letu la Afrika. Kwa hiyo na sisi uzuri ambao uko ndani ya Tanzania, uongozi bora uko ndani ya Tanzania, iko haja kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo nchi yetu hii sasa ni nchi iliyokuwa nzuri, nchi ambayo ilikuwa imetulia. Kwa na sisi ambao tunaongozwa tunatakiwa tutulie na tufanye amani na utulivu, tumuunge mkono rais wetu wa Zanzibar na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mjini Kichama Hanima Sheha Mbwara na katibu wa UWT mkoa huo Mary Paul Miwa wamesisitiza wanawake kuwa wazalendo na kushirikiana ili kuendelea kushika dola katika uchaguzi ujao.
Jamani, sisi ndio akina mama na mimi ndio mwenyekiti wa mkoa huu wa kina mama. Jamani, sisi tulishuhudia wengi wetu tunatukaniwa rais wetu kila siku, marais wetu wanatukanwa. Kweli vyema wanavyotufanyia vyema au wanatuchokoza? Walitaka tuvunje amani, ambalo neno tunaliweza, lakini hali huu tunaongoja tutawapiga kwenye visanduku vya kura. Kina mama, mko tayari kuwapiga kwenye visanduku vya kura kuanzia serikali za mitaa kule bara na uchaguzi mkuu wa dola?
Ndugu mgeni rasmi, sisi viongozi wa UWT mkoa wa Mjini tunaahidi kusimama imara na kushirikiana bega kwa bega ili chama chetu cha Mapinduzi ili kiweze kupata ushindi, na tutahakikisha kwamba kinabaki madarakani kwa nguvu zote. Aidha, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada wanazozifanya za kupunguza vifo vya wanawake kwa kuhimiza utumiaji wa nishati salama.
Zena Said, ASAM Online TV.